Kitambulisho hicho ni taji kwetu sisi kwamba studio za Mombasa Pwani TV47 zinakujia na ishara kwako kwamba ule wakati wa kupokea yale yaliyojiri tangia asubuhi mpaka sasa umeshawadia katika meza yetu ya habari za Shina ya Upeo kutoka kaunti 001. Mimi nafahamika kama Mariam Mwacharo. Mtazamaji, karibu sana tupate kukujuza yale yaliyojiri tangia asubuhi na kutoka kaunti zote 47 humu nchini. Moja kwa moja tunaanza na jumla ya wanafunzi 7 wa darasa la 8 katika kaunti ya Bungoma wameufanya mtihani wao wakiwa hospitalini, watatu kati yao wakiwa tayari wamejifungua. Kwa mujibu wa daktari msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Bungoma David Wanikina, mmoja miongoni mwao alilazwa juma lililopita kutokana na jaribio la kuavya mimba, huku wawili wakilazwa baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabara. Jumla ya wanafunzi 49,892 katika kaunti ya Bungoma wanaofanya mtihani huo, huku wavulana wakiwa 25,039 na wasichana wakiwa 24,853. Vituo 820 vinatumika kufanyia mtihani huo wa kitaifa.
Ipitapo karibu wiki 2 zilizopita, lakini watoto walizaliwa kabla siku hazijafika. Kwa hivyo wako katika chumba cha watoto wachanga zaidi, inaitwa newborn unit, na wanaendelea kupata matibabu. Kwa hivyo tumeweka hawa mama hapa ili waweze kusaidika. Pia hawa wanaketi wanafanya mtihani wao katika hospitali. Leo asubuhi tumepata mmoja ambaye mimba imetoka ama ameafya ama tunasema kwamba abortion. Pia yeye tuweza kumstabilize na anafanya mtihani wake.
Katika chuo cha Emengen mwanafunzi alijifungua leo asubuhi na bado akaweza kufanya mtihani huo wa KCPE. Serikali itatoa usimamizi wa mwalimu kwa wanafunzi kwa vikundi maalum kama wasichana ambao wamejifungua na watu wanaoishi na ulemavu ili kuhakikisha wanatoa matokeo bora. Mtihani wa KCPE ulifunguliwa mapema asubuhi eneo la Isiolo. Mchakato huo uliongozwa na katibu katika Wizara ya Elimu Mumina Bonaya na washikadau katika sekta ya elimu. Wanafunzi 3,903 watafanya mtihani katika vituo 119 katika kaunti ya Isiolo.
Tumeweza kufika hapa Wabera Primary. Wabera ni shule moja ambayo iko na wanafunzi wengi vile vile kama St. Kizito na zingine hapa Isiolo Central. So tumekubaliana na team, kila mtu atembee kwa mashule tuangalie mtihani ikianza. Kwa hivyo nimefika hapa, nimepata imeanza kwa ile wakati inatakikana. Government policy, we have an arrangement that takes care of young girls who fall pregnant, and for this particular case, during the long period that we closed school, of course, those are some of the cases that came up. Luckily, she managed to give birth safely yesterday to a healthy baby boy, and we've been talking to her on how she will take her exams from the hospital bed. And of course, that is very important because we need to give her confidence and ensure that also she's comfortable.
They can make a trip to the hospital and be vaccinated. So they'll be making the trip as individuals. We have advised them, we have given them the necessary information. So I hope they
Katika taarifa nyinginezo, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kwamba hatua kali itachukuliwa dhidi ya shule za kibinafsi pamoja na shule za umma ambazo ziliwataka watahiniwa wa darasa la 8 kulipia mtihani wa kitaifa. Akizungumza akiwa Kiambu ambapo alishuhudia usambazaji wa mitihani, Magoha alisema kwamba watahiniwa wote ambao hawakujiandikisha watanyimwa nafasi ya kufanya mtihani huo, huku akisisitiza kwamba shule ambazo zilichangia kutojiandikisha kwa wanafunzi hao zitachukuliwa hatua kali za kisheria.
Huku mtihani wa KCPE uking'oa nanga kote nchini leo, watahiniwa zaidi ya milioni 1 wakitazamiwa kufanya mtihani wa mwaka huu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameongoza na kushuhudia usambazaji wa mitihani katika eneo bunge la Thika. Magoha akisema wanafunzi wawili kutoka eneo la Thika watafanya mtihani wao wakiwa hospitalini.
We said in the past the children are very well prepared.
The examination was also prepared, taking that into consideration. You have seen this morning that it is all systems go. All agencies of government are here. We opened the container at 6 o'clock across the nation. There are two children who are going to take examinations from the hospital. I've been assured that the one that had a road traffic accident is quite stable and able to take the exam. The exam will be taken to the child there.
Vilevile Magoha amesema kuwa watahiniwa wa mwaka huu wanahitaji kushikiliwa pakubwa baada ya kukaa nje ya darasa kwa zaidi ya miezi 10 kufuatia janga la korona na kuthibitisha kuwa maandalizi ya kutosha tayari yamefanyika.
As mine is to ask everybody in this republic to pray for our children, because this is the very first time in the history of this country that our children are going to face an examination after having been away from class for 7 months. Luckily, speaking as a physician, I think they have recovered very, very swiftly, and that this will not have a very permanent scar or impact in the way they are going to perform the exams.
Hata hivyo, Magoha amelalamikia baadhi ya walimu kuchelewa kuchukua mitihani na kusema kuwa hakuna mwanafunzi atakayekosa kufanya mtihani, akitoa onyo kali kwa walimu wa shule za kibinafsi waliochukua pesa za wanafunzi na kukosa kuwasajili kwa mtihani wa kitaifa wa KCPE, akisema hawatasazwa na mkono wa sheria.
All I've said that for those people who took money from the children, and we find that the children were not registered, we have decided as a government that the children must take the exam. Even though under protest, they must take the exam and they must not be penalized. There are quite a few of them. And any other child who presents himself or herself for an examination must be given examination. Of course, then it will then mean that a decision will have to be made from where we are, that an examination paper may be photocopied so that the child can be given that an opportunity to do an exam. And like I said, the government is going to deal very firmly, without fear or favor, with those crooks who still think it is business as usual.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Thika, jina langu ni Weru Mwangi.
Mtazamaji, wasimamizi wa mitihani wanne katika shule ya msingi ya Kisii wameadhibiwa baada ya kufika kwenye kituo hicho cha kufanya mtihani wakiwa wamechelewa. Katibu katika Wizara ya Elimu Julius Jwana alifika kwenye shule hiyo baada ya kuchunguza jinsi karatasi za mitihani zilikuwa zikigawanyiwa wanaosimamia mitihani katika shule za Kisii. Katibu huyo aliamrisha wasimamizi hao wanne wabadilishwe na vilevile kumwelekeza afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Huduma za Walimu TSC katika kaunti ya Kisii kuhakikisha wamepata adhabu, kwani mwenendo huo wakati huu wa mtihani haukubaliki.
What is the problem? They don't have the Ziko wapi? Let them go and get them. There was one candidate who was a bit late. We got a bit worried, but we got the head teacher to call the parents. Unfortunately, the candidate has come. So in this place now, all the candidates have started their exams. We have 4 invigilators who are late. I think you must have seen that. It's unfortunate that all of them were male invigilators who are late, but thank God for the TSC county director. She has already got us 3 new ones who have replaced the 4 who are late. I think one could just be arriving. As you have seen, the vehicles have been bringing new invigilators. There's one who came late. We told him to go back where he is because he's not prepared to work. We have one of our education officers, the castle, is sitting in for one of the invigilators until the invigilator comes, and then exam will proceed as it is. Once you commit to be an invigilator or a supervisor or any of us, we must take this seriously. This are an all-government matter, and there's no way you can commit that you're going to be an invigilator and then you come late. That is why we sent the other one back to go to where he has come from.
We have a little hiccup, but it doesn't involve the integrity of examinations.
The hiccup we have this morning is that some teachers perhaps did not arrive on time, but I think we are going to reorganize ourselves to ensure that going forward everybody must be here before 6 o'clock.
Tukisalia katika masuala hayo hayo ya mitihani, mtazamaji, mtihani wa kitaifa wa KCPE umeanza rasmi katika kaunti ya Turkana, shughuli hiyo ikiendelea bila matatizo yoyote. Hata hivyo, mtazamaji, naibu kamishna wa kaunti hiyo David Juma amewaonya wanaopanga kufanya udanganyifu katika mtihani huo, akidai watachukuliwa hatua kali za kisheria. Aidha, afisa wa elimu Turkana Peter Magiri amedai kila mwanafunzi anatakiwa kuvaa barakoa anapofanya mtihani huo.
Because I've called all the sub-counties, the exams containers have been opened, they have already given out the exams, and we don't anticipate any challenge in terms of shortages. There is nobody who is supposed to be in the exam center without a mask. It is a reality. It is now no longer a secret. We have seen big people falling.
Wale watapatikana kwa ukora, ujanja wa mitihani, hatua kali itachukuliwa dhidi yao, na tayari tumesensitize walimu wote na invigilators, supervisors wameelezwa, plus our security officers to be alert.
Mtazamaji, naruhusu nichukue mapumziko mafupi, lakini nakusihi usiende mbali, kwani nitarejea na taarifa zaidi. Kumbuka kwamba unaweza kuungana nasi katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni @TV47Kenya. Nitarejea sipunde.
They say the way to the heart is through the stomach. This month of love, Throwdown shares with you those amazing food ideas for that candlelit dinner and picnic date. Learn those dining etiquette and avoid those embarrassing moments every Sunday at 6:30 p.m. What's the perfect way to kickstart your day in the morning? Well, apart from having a healthy breakfast, the Morning Cafe is all you need. We will inform you on what's happening on the roads, dive deeper into the newspapers, alongside heated political debates.
No, what Order, order.
I have to fight the two. Yes,
Did you know that your greatest wealth is health?
System. Then we start eating right, and that's what I do in my clinic.
With some good Friday vibes. The Morning Cafe with Linda Alela, Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. Only on TV47. On the Grind, we bring you different entrepreneurs who give the story of their businesses with love and passion.
I'm a musician forever. This is something that is inborn.
It excites me each day. It's a field that has always, always excited me.
Because when you show love to your business, it will...
Mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuichagua runinga ya TV47. Tunaendelea na taarifa zetu kwamba kaunti ya Narok ni mojawapo ya kaunti ambazo zimepitia changamoto si haba, zikiwemo mimba za mapema pamoja na swala la ukeketaji kwa watoto wa kike. Wasichana wengi wamelazimika kuacha shule huku asilimia 40 ikiwa ni kutokana na mimba za mapema. Hata hivyo, kuna mwanga kwamba akina mama hao wachanga watafanya mtihani huo. Kwa mujibu kamishna wa kaunti hiyo Evans Achoki, ambaye aliongoza, zaidi ya wanafunzi 30,000 watafanya mitihani hiyo katika kaunti ya Narok.
Started our exams
And that we are ready. And of course, we have one or two cases of young mothers, candidates who gave birth, and they will write their exams from hospitals, and all candidates will have to sit for their exams. So all is well, we have started well, and we are ready for the exam. I don't have the figures as such, but we have a few cases in Transmara, we have a few cases in Narok North, we have one case in Narok Referral Hospital, but the point is that all those who registered for the national exams will have to sit for.
Tukiendelea, afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Huduma za Walimu TSC Nancy Macharia amewaomba walimu kupata chanjo ya korona inayoendelea kutolewa kwa wafanyikazi wote walio kwenye mstari wa mbele kuhudumia wanaposimamia mtihani wa kitaifa. Akizungumza huko Kisumu aliposhuhudia na kuongoza kufunguliwa kwa mitihani ya KCPE ulioanza mapema hii leo, Macharia amewataka wote wanaosimamia mitihani hii kufuata maagizo ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Macharia amesema walimu zaidi ya 270,000 watasaidia kwenye mtihani huu katika ngazi tofauti tofauti, huku wanafunzi zaidi ya 33,000 wakitarajiwa kufanya KCPE huko Kisumu. Mwanafunzi mmoja amelazimika kufanyia mtihani wake katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga huko Kisumu baada ya kuhusika kwenye ajali ya pikipiki asubuhi ya leo.
We have posted the MOH vaccination centers in our website, the TSC website, in the teachers' platforms. Please take advantage of this vaccine which is being given to you as frontline workers. And we must thank government for ensuring that our security officers and our teachers have been seen as frontline workers, and therefore do not waste this chance.
Mtazamaji, wanafunzi wa shule ya msingi ya St. Charles Lwanga kutoka kaunti ya Trans Nzoia wameeleza matumaini yao ya kupita mtihani wa kitaifa wa KCPE. Wanafunzi hao wamesema kuwa wamejitayarisha vilivyo kufanya mtihani huo na kuwa wana imani kubwa ya kuibuka washindi.
Naambia wenye wako na wasiwasi, wasikuwe na wasiwasi kwa sababu mtihani rahisi na tumeweza kufanya mtihani mingi tangia tuanzie shule ya chekechea. Sasa mtihani darasa la 8 isiwape hofu.
Group discussion ya maswali kama SST, Maths, Science na hata Kiswahili, English. Tulikuwa tukijadiliana, ambaye mwenye anajua anatuambia, na tukishindwa tunaenda kumuuliza mwalimu.
Sasa Magoha mimi namshukuru kwa sababu aliongea akasema mtihani huwezi kuwa ngumu. Kwa hiyo nafasi aliongea, sisi tuko na morali.
Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa marais 9 pamoja na wageni wengine mashuhuri kutoka Afrika wanaohudhuria ibada ya wafu ya aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli ambayo inaendelea kwa sasa. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa ratiba itakayofuatwa hadi tarehe 26 wakati ambapo mwili wa marehemu utakuwa ukizikwa eneo la Chato, mkoa wa Geita. Rais Magufuli alifariki Machi tarehe 17. Makamu wa Rais Samia Suluhu akaapishwa kama rais wa Tanzania kulingana na katiba ya nchi hiyo.
Niko hapa pia kumuomboleza rafiki ambaye alikuwa rafiki wa karibu, rafiki ambaye alikuwa ni mtu tulikuwa tunaongea mara kwa mara, mchana, jioni, tukibadilishana mawazo kuhusu nchi zetu mbili, Kuhusu jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, na nataka kuhakikishia ya kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja, tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kuhakikisha ya kwamba tumeleta jumuiya yetu ya Afrika Mashariki pamoja na kontinenti letu la Afrika pamoja.
President Magufuli stood out as a warrior against corruption.
Rais Magufuli alisimama kama shujaa dhidi ya rushwa na ubadhirifu.
He was one of the new generation of leaders on our continent who waged war against corruption and who believed that leaders should work for their people and not for themselves.
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amesema kwamba serikali yake imetenga vitanda 26 vya kushughulikia wagonjwa mahututi wa maambukizi ya virusi vya korona. Oparanya amesema kwamba serikali yake imejitayarisha vilivyo ikilinganishwa na wimbi la kwanza. Hata hivyo, amewataka Wakenya kuchukua chanjo ya korona.
ICU beds up to 26. Agnes, when we came here, we had only 6, serving the entire region. Fortunately, now with COVID, we were also serving Vihiga County. An ICU patient from Vihiga was being brought here. But thanks to COVID, now they were forced to have their own ICU. They have now about 10 ICU beds in Vihiga, and here we have 26. From the 6 when we took over, when we established devolution, we had only 6. Now we have 20. And we are thinking of having some in all our level 4 hospitals. You know, with our population of 2 million people, we have 14 level 4 hospitals.
Na mwanamume mmoja amemuua mpenzi wake kabla ya kujitia kitanzi katika kijiji cha Marewa, Murang'a Mashariki. Mwili wa Teresia Mumbi mwenye umri wa miaka 37 ulipatikana kitandani huku mwili wa mpenzi wake ukipatikana ukining'inia katika paa la nyumba yao. Inadaiwa kuwa wawili hao wamekuwa na mizozo ya kinyumbani. Akithibitisha tukio hilo, chifu wa eneo hilo Bernard Kagoto amewataka wapenzi kusuluhisha mizozo yao badala ya kuchukua hatua mikononi. Miili ya wawili hao imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya Murang'a.
Mlango wakati tulikuta damu, tukaangalia kwa gate, tukakuta hata kwa gate kuna damu. Alafu tukaenda kwa dirisha, ndio tulikuta huyo mama amelala. Hawakuwa wakiishi vizuri kwa sababu walikuwa na vita hapa na pale kidogo kidogo, kwa sababu walikuwa wakitumia pombe.
Alikuwa na bibi ingine mbeleni, wakawachana. Sasa sijui kama ni kukosana walikosana ama ni nini, lakini nimeipata tu kuipata ya ghafla.
Hii kuoana kwao mimi sijui, juu huyu msichana kulingana na vile najua yule alikuwa ameolewa na mtu mwingine. Sasa huyu ni maisha tu alikuwa wanafanya nini, wanasukumana ili walee watoto.
Mzee Wanjau, mkazi wa kaunti ya Nakuru, alisherehekea kutimu umri wa miaka 100 mnamo Jumapili. Wanjau ambaye alinusurika kabla ya ukoloni ni baada ya uhuru, bado anaweza kutikisa mguu wake kwenye muziki. Mzee huyo amesema maisha yake marefu ni neema ya Mungu, akisisitiza kushikamana na chakula cha jadi, akisema kimekuwa chanzo cha nguvu kwake. Wanjau amekula chumvi hadi akaweza kuona wajukuu na vitukuu wake.
Mimi niko na miaka 100 sasa. Januari 1 ndio nilimaliza mwaka moja. Miaka 100. Tangu nilizaliwa 1921. Maisha yangu hapana mbaya sana na hapana mzuri sana. Sababu unaona sasa nimeingiliwa na macho, nimeingiliwa na mguu na miguu. Mtu wazungu walikuwa wanaogopa mimi sana. Nilipiga mzungu mpaka wazungu wengine wakapiga makofi.
We are grateful today because my father is celebrating 100 years.
We are very thankful to God because this is a great miracle that God has given unto us. We thank God because he has not been very ill. He has been eating all the foods, ugali, milk, beans, githeri. Our message to other people is that they should take good care of their parents, even when they are old, even when they are sick. The little contribution makes them to live for many years.
Mtazamaji, kufika hapo nafika kikomo na tamati ya taarifa zetu za ShinaLaUpeo, nikisema shukran sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi sasa. Na nikiangalia katika kurasa yetu ya Facebook hapa, Steve Ngene, Eunice Adhiambo, Kamikore Capri na Okumu Kezi, Peter Ken, Nixon Lelei, Fibian Muthama, Sali Ramadhan, wote wanatizama taarifa za TV47. Arafa zenu pia vile vile tumeweza kuzipokea.